Simba Day unaionaje leo?
Naona vizuri tu kama hivi.
Au ndo kawaida yenu?
Kama kawaida yetu kujaza uwanja.
Hiyo kazi ni kujaza uwanja, kufunga.
Jamani, mbona tunafunga sana?
Mmefunga lini mara mwisho?
Kufunga nani?
Kwani nyie mnafunga? Kwani mtamzungumzia nani? Tutamzungumzia nani hapa? Tutamzungumzia huyo huyo.
Sisi tunazungumzia siku yetu.
Ah, tuachane na siku hiyo tarehe 16.
Wajipange tu, waje vizuri eh.
Wajipange. Sio nyie ndo mjipange.
Wao ndio wajipange.
Kwa sababu wao yaani nyie washawazoea nyie wanavyotaka wao.
Maana tunajiamini. Na sisi tunataka wanavyotaka wao.
Na nyie wanavyotaka wao baridi. Watavyokuja ndivyo
Tunawapokea.
hamna ngapi bwana unakula wewe? 16.
Tunawalipizia kwanza tano zao kwanza.
Tano. Mbona umeenda mbali na tano. Unaona kabisa kuna uwezo wa kushinda tano tarehe 16.
Upo uwezekano. Kwa hiyo tuonekane.
Kwa usajili wa timu hii, au sio? Umesajili timu hii.
Sana.
Mchezaji gani unatamani kumuona leo?
Mpanzu.
Mpanzu. Basi. Mpanzu bwana, watu wanataka kuona, inshallah utamuona.
Inshallah.
Nashukuru sana. Unaitwa nani?
Naitwa Subira.
Subira, unatokea wapi?
Kurati.
Mburahati. Ah! Mburahati bana. Katokea nyumbani. Ah! Bwana mimi wa Mburahati mwenzio. Mbona kanitoroka kaniacha?
Sawa.
Sasa wakati kuondoka vitu rudi wote usipotee.
Haya.
Haya bwana, nakutakia furaha njema, enjoy. Bwana, njoo bwana. Wewe bwana anatokea Mburahati huyo bwana. Wewe anatokea Mburahati, mwana Mburahati mwenzangu. Naye anasema tarehe 16 watakavyokuja ndivyo watavyowapokea, lakini wale wepesi kulia wale. Mimi tarehe 16 nakuwa simo, nakaa mbali kabisa. Na napiga na binocular.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga.